Baada ya kundi la uchekeshaji la Watu Baki kupewa kibali rasmi cha kuruka DSTV kupitia channel namba 294. Sasa Baraka Shelukindo ambaye ni mkuu wa masoko wa MultiChoice Tanzania amefafanua kwa nini waliamua kulitumia kundi la Watu Baki na ni vipi walivyoweza kupata nafasi na jinsi ya wewe kuweza kupata burudani zao kupitia DSTV.
Kwa hiyo kwanza, karibuni jamani. Hapa ndio MultiChoice Tanzania headquarters. MultiChoice Tanzania ni nyumbani kwa DSTV. Na ukizungumza DSTV ina maana unazungumza viwango. Sasa leo hii tuna furaha kubwa sana kwa sababu tuko na ndugu zetu wa Watu Baki. Watu Baki ni watu ambao tumekuwa tukiwafuatilia, tunajua kazi zao za comedy, tumewaona toka wakiwa wanaanza anza, mushkeli zao tumeziona, lakini kusema kweli sisi tumevutiwa sana na ufanisi wa kazi zao. Kwa hiyo kupitia partners wetu wa Plus TV tukaona ni wakati mwafaka kabisa wa kufanya nao kazi pamoja. Kwa kama mnavyofahamu, leo ilikuwa ni siku rasmi ya kuwakabidhi 294 ambao ni channel mashuhuri kabisa sasa hivi inafahamika hapa Tanzania, lakini na nje ya Tanzania. Nafikiri nafahamu Plus TV inaonekana zaidi ya nchi 30 Afrika. Kwa hiyo show yao ya kesho tarehe 30 kwa mara ya kwanza itaonekana ndani ya DSTV, lakini kikubwa zaidi itaonekana Afrika zaidi ya nchi 30. Kwa hiyo kama walikuwa wanafunzi wa shule ya msingi au sekondari, sasa wamegraduate, wanakwenda matawi. Nafikiri kama uliona mazungumzo yalikuwa kimtaa mtaa, kikona kona, lakini sasa hivi tuko kwenye boardroom setting. Maana yake ni kwamba hawa ni graduates sasa. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Sisi tuna furaha kubwa sana, na napenda kusema tu huu ni mwanzo. Watu Baki sisi tuna mpango wa kushika mkono nao kwa muda mrefu. Kwa huu ni mwanzo. Wale ambao watakuwa wanawafuatilia hawatapata shida. Wenye uwezo watakwenda kwenye ukumbi kwenda kuona live, lakini tunajua Tanzania ni kubwa. Bahati nzuri zaidi na Afrika ni kubwa. Kwa hiyo Afrika nzima, Tanzania nzima itakuwa na opportunity ya kucheka, kufurahi, kurelax kwa kuwasikiliza na kuwaona Watu Baki siku ya kesho kupitia Plus TV. Plus TV iko kwenye kifurushi cha shilingi 19,900. Kwa hiyo watu wengi sana watakuwa na uwezo wa kuenjoy.
Furaha kwetu ni kubwa sana. Kwa nini furaha kwetu ni kubwa is because sisi nia yetu sio kuwa maarufu. No. Our goal is kufanya kile ambacho tunachoweza kukifanya, which is talent, kwa kuchekesha. This is what we go do. This is kwa mimi personally, hichi ndio kitu pekee ambacho nakiweza kukifanya na nataka kukifanya. Sawa? Cha kwako hicho labda kuwa manager labda wa benki, ikiwa hata kama unalipa milioni 100 sifanye. So kumbe issue sio kutamani vitu vya watu, issue ni kuchukua kitu tunachokifanya na kukiuza biashara. So we make content, we make people laugh. I always say comedy is a language. Unaitumia lugha tu, unaitumia, unaweza kuitumia kuongea kitu chochote. Ukafurahisha watu tu peke yake, ukaelimisha watu peke yake, lakini pia more importantly in the business world, kama tutakavyozungumza hapa business developer, we can use comedy to talk about your brand, to position your brand, to sell your products. In this world ya sasa hivi ambao watu wanakuwa bombarded sana na information, ni ngumu sana mtu kukumbuka product yako. Lakini katika material ambazo zinaenda sana na zinabaki vichwani kwa watu ni comedy. Sisi ndio experts wa kutumia comedy kuuza. Tuambie unataka tukuuzie nini? Sisi tumeshauza Watu Baki. Sisi tumeshaiuza Watu Baki. Mwezi wa 11, now we have a contract with a very big company, actually probably the biggest in Africa, kwenye mambo ya content and stuff, television, DSTV. In just 6 months, what can we do about your brand?
Au sio? DSTV enriching lives, you have actually enriched our life. You have mmereconfirm purpose yetu na kutuonyesha kwamba hichi tunachotaka kukifanya kinawezekana. Inawezekana ikaonekana ni kitu kidogo sana. But to have a new genre, ukiona kitu kipya kwenye nchi, alafu kawa na multinational corporation inaingia biashara na wewe kwa hicho unachokifanya, wengine wanaweza kaona ni kitu kidogo, but kwetu ni kubwa sana. Nisizungumze sana. Mimi and the rest of the comedian, mambo yetu sisi ni ujinga. Sisi tunatumia ujinga kufanya kazi. But kuhusiana na mambo ya biashara and how this whole thing is going to go business wise na nina opportunities, ataongea business developer Ibrahim Ibrahim.
Asante sana. Na vipi tu hapo? Okay, fine. Asante sana. Mimi kwanza, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo tumefikia, ni kubwa sana. Kama unavyoona tumetweta na mvua inaashiria ni bless. Kwa sisi we count it as a bless. Tumekuwa blessed leo kukutana hapa na ndugu zetu wa MultiChoice, lakini mvua pia ikatu bless ili tuweze kukamilisha haya mambo yote. Kimsingi, as CEO kitu ambacho alikuwa ameeleza na brother Baraka Ronald Shelukindo ambacho pia amekieleza, kikubwa sisi wote tuna add value kwenye maisha ya watu, na as DSTV tunaifahamu wengine tangu tunazaliwa tunaikuta dunia nzima imekuwa iki add value kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo na sisi ilikuwa goal kama comedy yetu ku add value kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ina maana mjomba amekutana na mpwa wake, kwa hiyo wote wanaendelea kwenye safari moja ya kuendelea ku add value kwenye maisha ya watu. And as you see kitu ambacho kinatokea, DSTV are so focusing, ni watu wa kwa trust kabisa kabisa kwa viwango vyao, na kauli yao ina nguvu sana, anavyosema kwamba wametufuatilia kwa muda mrefu, wakaona kwamba tuna potential na wakaona kwamba viwango vyetu viko vizuri, na wao tukizungumzia katika visimbusi, wao ndio kipimo cha ubora. Sasa unavyoweza kuona kwamba wanaweza kufanya kazi na watu baki, na maana huyu naye ana viwango vile vile ambavyo hawa wanavitizama. Kwa